Tulikuwa tumepita jana. Sasa nisikilize sana leo vizuri, kwa sababu nataka nifundishe kitu ambacho kitatusaidia sana, hasa wale watu wanaopambana na manguvu ya giza. Kama una kesi za nguvu za giza, unasumbuliwa na uchawi, ama eneo lilonalo lina vitu vinavyofanania na hivyo, nisikilize vizuri sana leo. Kuna mahali utavuka, kuna mahali utavuka, kuna mahali utakwenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nataka nizungumze ongezeko la kimamlaka. Ongezeko la kimamlaka linalopatikana kwa kufunga na kuomba. Jana nilikuwa nazungumza ongezeko la upako. Upako ni nguvu. Leo nataka nizungumze ongezeko la kimamlaka. Kama unasumbuliwa na kesi za nguvu za giza, ama kesi unachezewa kwenye biashara, kwenye kazi ya kwako, mahali popote, nyumbani na vitu vingine kama hivyo, ukinisikiliza vizuri leo utakuwa umepata suluhu kubwa kabisa kwa utukufu wa Kristo Yesu. Ongezeko la kimamlaka linaloletwa kwa kufunga na kuomba. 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 Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwenye maisha tulionayo tuna maneno mawili. Tuna maneno mawili. Tuna neno la kwanza tunasema mamlaka, na tuna neno la pili nguvu. Halo. Tuna neno la kwanza tunasema ni mamlaka, na tuna neno la pili tunasema ni nguvu. Sasa maneno haya ni maneno mawili tofauti. Sasa zingatia maneno haya ninayokuambia. Si kila aliye na nguvu ana mamlaka, lakini kila aliye na mamlaka ana nguvu. Ninarudia kusema, si kila aliye na nguvu ana mamlaka, lakini kila aliye na mamlaka ana nguvu. Itarudia tena, si kila aliye na nguvu anayo mamlaka au ana mamlaka, lakini kila aliye na mamlaka anayo nguvu. Katika tafsiri nyingine, aliye na mamlaka ni mtu mkuu zaidi kuliko mtu ambaye ana nguvu. Katika tafsiri nyingine, ama katika tafsiri iliyo nyepesi, mtu ambaye ana mamlaka ni mtu mkuu zaidi kuliko mtu ambaye ana nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nianze kwa kutumia mifano hii ya kawaida kabisa ambayo utanielewa. Tukiwa tunasoma shuleni, mtu akishaitwa kilanja, akiitwa kaka mkuu, akaitwa dada mkuu, akaitwa mwalimu, akaitwa kilanja wa nidhamu, kilanja wa kitu fulani, tunasema tayari huyo anayo mamlaka. Ndio utashangaa kilanja anaweza akawa na kimo hiki, akakutana na mwanafunzi wa kawaida mwenye kimo hiki nene, ana nguvu, lakini huyu kilanja mwenye kimo hiki anaweza akatoa amri kwa huyu mwanafunzi wa kawaida mwenye kimo hiki, na huyu akatii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitazama kuna namna ambavyo haka kanaweza kakawa kadogo, na wakati mwingine labda ni kako kidato cha kwanza, kidato cha pili, anatoa amri kwa mtu ambaye yuko kidato cha sita na cha tano, na hii amri inatiiwa, na ikitokea akishindwa kutii, uwe na uhakika atapata adhabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikilize vizuri, kuna mahali ninakwenda utamuenjoy sana Mungu kwenye maisha yako, na hasa kwenye mfungo huu wa siku 40. Kwa hiyo kuna namna ambavyo huyu kilanja, haijalishi umri wake, haijalishi ni bonge, ana manguvu, ana manini, lakini kwa sababu ya mamlaka alionayo anaweza akatoa amri kwa huyu mtu wa kidato cha tano ama cha sita, na amri ikasikilizwa.
na ikatendwa sawa sawa na vile ambavyo inatakiwa kusikiliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake, asante Yesu, mamlaka haipo kwenye size ya mtu kwamba ni mnene, ana minguvu, ana misuli. Mamlaka ni kitu ambacho mtu anapewa kinachompa uhalali wa kutumia nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay, ngoja niende taratibu, utanielewa tu mtumishi wa Bwana. Tuzungumze wale ambao wanapita barabarani na wanakutana na matrafiki. Ukikutana na trafiki barabarani akikunyoshia mkono, unajua ingekuwa tunaangalia swala la nguvu unampimia, tunaangalia huyu tukisimama naye arushi ngumi mbili nampoteza. Kwa hiyo ungekuwa tu unapitisha gari vup. Lakini hata ka trafiki kawe kafupi kiasi gani, kawe kembamba kiasi gani, kawe akana mwili kama wa kwako, wewe una mwili mkubwa kushinda yeye, lakini akinyoosha mkono unasimamisha nini? Gari. Na inawezekana kabisa ukimwangalia kwa sura na uso, yani mkisema mzipange hakuwezi kwa chochote, lakini kwa sababu ya mamlaka aliyokuwa nayo unasimamisha gari. Akikwambia weka gari pembeni, unaweka gari pembeni. Akikutia biti nitaipeleka gari kituoni, unatikisika kidogo, unaanza kupambana kushoto, kulia, pembeni na kila mahali. Kwa sababu gani? Kitu alichokuwa nacho yeye ni mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo haya ninayokueleza mtumishi wa Bwana ndivyo yalivyo kwenye ulimwengu wa kiroho. Hiki ninachokueleza sasa hivi, hiki ndivyo kilivyo hata kwenye ulimwengu wa kiroho, kwamba kwenye ulimwengu wa kiroho haututishi ukiwa na nguvu, lakini kinachotutisha kwenye ulimwengu wa kiroho ni aina ya mamlaka uliyokuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. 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 Shetani haimtishi una upako kiasi gani, kwa sababu hata yeye upako anao. Nasemaje? Shetani haimtishi una upako kiasi gani, lakini kama upako ambao ndani yake umefichwa ndani ya mamlaka ya kimungu ni tishio kwa shetani. Halo. Halo, ndio maana nikasema nataka nikufundishe ongezeko la kimamlaka linalopatikana kwa kufunga na kuomba. Sasa fungua kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 6. Waefeso sura ile ya 6, nikuonyeshe pale vitu viwili vitatu, unaweza ukanielewa zaidi. Waefeso sura ile ya 6. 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 Waefeso sura ya 6. Nitasoma mistari ambayo unaifahamu sana, lakini leo ngoja tuione katika namna ya tofauti. Mstari wa 12, najua ni mstari unaojua sana, lakini leo ngoja tuusome katika jicho la tatu. Waefeso 6 mstari wa 12, maandiko yanasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Sema kwa maana kushindana kwetu sisi. Ongeza tena sauti yako, sema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Sema falme. Kama unaandika andika hilo neno falme. Kama unaandika andika hilo neno falme. Alafu chini anasema na mamlaka. Kwa hiyo anza na falme, alafu njoo mamlaka. Chini yake andika pale mamlaka. Kwa hiyo mteule ukiingia kupigana vita ya kiroho ama unapigana vita kwenye eneo lolote ulilokuwako, Biblia inatuambia vita yako imejikita kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kwenye eneo la falme, lakini eneo la pili ni kwenye eneo la mamlaka. Alafu kwenye falme na mamlaka ndani yake kuna vitu unavyopambana navyo wewe. Anasema hivi, baada ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Sema wakuu wa giza hili. Ongeza sauti yako, sema wakuu wa giza hili. Ongeza tena sauti, sema wakuu wa giza hili. Kwenye ulimwengu tuliokuwako, kwenye eneo lolote lile, kuna wakuu wa giza. Kuna watu ambao wanamiliki kwenye ulimwengu wa kiroho. Ukisoma vizuri kitabu cha Daniel utaelewa anapozungumza habari ya wakuu wa Uajemi ambao walizuia maombi ya Daniel. Eneo lolote kwenye ulimwengu unapokwenda, Moja ya kitu ambacho shetani anakiweka, ataweka hawa wanaitwa wakuu wa giza. Ni watu ambao wanasimamia mambo ya kishetani, ni watu ambao wanasimamia mambo ya kiganga na ulozi, ni watu ambao wanasimamia vitu vya kichawi. Biblia inawaita wakuu wa giza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwe na uhakika kwenye mtaa unaoishi kuna wakuu wa giza, ni ile ya kwamba wajui, lakini uwe na uhakika kwenye wilaya uliokuwako wako wakuu wa giza. Uwe na uhakika kwenye mkoa uliokuwako wako wakuu wa giza. Sijui kama umewahi kusikia, lakini kuna vile vikao vyao huwa wanakaa. Kuna vikao huwa wanakaa kabisa, vikao vya wakuu wa giza ambao kazi yao kubwa ni maopareta wa mambo yote yanayohusiana na masuala ya nguvu za giza. Ningekuwa na muda nakwambia hawa ndio watu ambao wanaweza wakapanga ajali iweje, nani afe lini, nini kitokee, nini kife kwako, nini kiendelee, nini kisiendelee. Wanaitwa wakuu wa giza. Yaani hawa ndo kama ma program managers. Ukienda kwenye vituo vya redio, kazi yao kubwa wana operate nini kiendelee kwenye eneo, nini kiendelee kwenye mtaa, nini kiendelee kwenye wilaya, nini kiendelee kwenye mkoa, nini kiendelee kwenye nchi, nini kiendelee kwenye ngazi ya kitaifa. Biblia inawaita wakuu wa giza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiko ni cheo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiko ni cheo, wanaitwa wakuu wa giza. Hawa ndio watu ambao wanaweza wakapanga, tumsimamishe fulani asifanye kitu fulani, tumsimamishe fulani asijenge, tumsimamishe fulani asifanye hivi. Niliwafundisha Jumapili moja kwa habari za wakina Peratia. Hawa ndo wale wanaokaa panapo malango, ambao kazi yao kubwa ni kutunga uovu, kutamka maneno mabaya, kusema vitu vibaya. Biblia inawaita wakuu wa giza. Sema wakuu wa giza. Ongeza sauti yako, sema wakuu wa giza. Sijasikia sauti yako, sema wakuu wa giza. Kwa hiyo hao wapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa ndio wapanga ratiba. Tulienda mwaka jana, mimi Christmas na mwaka mpya sikuwepo Dar es Salaam. Nilikuwa nimeenda mkoa fulani kwenda kuhubiri semina. Nilikuwa na semina takriban kama siku 12 mkoa fulani. Na tukafika, nikawa tunaombea malango ya ule mji ama ule mkoa tulipokuwa tumeenda. Kwa tukawa tunaomba, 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 na wengine watu wakawa wanaangushwa na nguvu za Mungu, wengine wakawa wanaangushwa na mapepo. Kabinti kamoja kadogo tunafikiri akazidi miaka 20, kakaenda deliverance room kanaombewa. Wale waombaji wanakuja wananiambia, ulipokuwa unazungumza habari za malango, huyu binti ni moja ya watu waliowekwa panapo malango. Yaani anaonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kawaida anaendelea na shughuli, lakini anatumika usiku. Anasema wamepanga ajali fulani kwa mwaka 2024, kwa sababu nakumbuka ilikuwa imebaki kama siku 3 tuingie mwaka mpya wa 2024. Kwa hiyo baada ya kuombea malango ya lile eneo, yule binti akaangushwa na manguvu ya Mungu, alafu yale mapepo yakaanza kuzungumza, yakazungumza ajali walizopanga ndani ya mwaka mzima wa 2024. Walikuwa hawataji tu ajali, walikuwa wanataja eneo ambapo ajali itatokea, walikuwa wanataja mpaka gari inayopaswa kupata ajali, walikuwa wanataja mpaka watu wanaotakiwa kufa. Yaani yule binti alikuwa anashuka ana orodha ambayo ndani yake imebeba jina la gari, imebeba namba za gari, imebeba muda ambao gari itaanguka, imebeba watu mpaka majina ya watu wanaopaswa kufa na dakika zao na masaa yao ambayo hao watu wanatakiwa kufa. Wale waombaji walikuja na karatasi 3, wameandika chini maelezo, kwa sababu kipindi alivyokuwa anaongea na wenyewe wakawa wanaandika chini, wanataja mpaka majina ya magari ambayo yataanguka. Sasa utaona ni kwa namna gani ama ni kwa jinsi gani hawa watu walivyokuwa wako serious. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moja ya kitu ambacho nasisitizaga mara zote, watakatifu wa Bwana, chochote kinachotokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama tayari kilishapangwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana maandiko yanasema msivitazame vinavyoonekana, vitazameni visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana viliumbwa ama vinatokea kwa sababu kuna visivyoonekana vinasababisha vinavyoonekana ili viweze kuonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninatamka kwa ajili ya kwako, chochote kilichopangwa kwa ajili ya kwako, aidha ni biashara ya kwako, aidha ni kazi ya kwako, aidha ni ndoa ya kwako, aidha ni afya ya kwako, isiwe na nafasi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na mtu mmoja anisaidie kusema amen. Ongeza sauti yako, sema amen. Ongeza sauti, sema amen.
Wewe utaelewa hawa kazi yao. Nimekutolea tu mfano huo mchache kwamba programu wanazozipanga. Kwa hiyo Biblia inatuambia hatupigani tu na falme na mamlaka, lakini ndani ya falme na mamlaka kuna hawa watu wanaitwa wakuu wa giza. Sasa hawa ni maprogram manager, wanatengeneza program. Wakishazitengeneza program, aidha ni za miezi 6 ama za mwaka mzima, alafu wanatupa kwa hawa wa pili, wanaitwaje? Biblia inaita jeshi, majeshi ya pepo wabaya. Sema majeshi. Ongeza sauti, sema majeshi. Sijasikia sauti yako, sema majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo wakuu wa giza wenyewe wanapanga nini kitokee, alafu majeshi ya pepo wabaya hawa ni watekelezaji wa kile kilichopangwa kutokea. Kazi yao kubwa, wanatekeleza kile kilichokwisha pangwa nini kitokee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ningekuwa nazungumza Kiingereza ningesema these are monitoring spirit. Yaani kwamba okay, tumeshapanga fulani agongwe na gari fulani, kitu kibaya kimtokee. Kwa hiyo hizi ni zile roho ambazo zinafuatilia kile kilichopangwa kitokee. Ndio pale unashangaa unasema, yani kabla sijaanza hii safari nilikuwa mzito moyoni, yani moyoni nilikuwa mzito, nikawa najisikia uzito, najisikia uzito, najisikia uzito, nikasema niende nisiende, nikasema niende nisiende. Sasa ukiwa upo katikati kwenye ule uzito, yenyewe ndio anakupush, nenda, nenda. Uzito unaopewa ni Mungu anakupa, usinyanyue mguu wako kuondoka. Hata kama una appointment na mtu leo, tunakuomba ukae hapa hapa usiondoke, lakini yenyewe anataka nenda, nenda. Hizo tunaziita monitoring spirit, majeshi ya pepo wabaya ambao kazi yao wana influence, wanashawishi. Hello, hello. Nikutana na kesi moja ya binti mmoja anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, naenda kuhubiri pale CCT siku moja. Huyo binti alivamiwa na ma spiritual husband yalimvamia, na anasema siku iliyomvamia ni siku ambayo alikuwa yuko hosteli, marafiki zake wa chumba cha pili wakawa wanajiandaa wanaenda club. Kwa hiyo na yeye kuna namna ambavyo ni mlokole mpendwa, wakamfuata akamwambia, hivi unajua utamu wa klabu? Akasema hapana, mimi jamani sijawahi kwenda, mimi nimeokoka na mpenda. Akasema hamna shida, mbona hata walokole wenzako tunaona kule klabu. Akaanza kutajiwa, anasema mtumishi, nikaanza kutajiwa, fulani mnasali naye mpo fellowship, tupo naye klabu, fulani mnasali naye yuko hivi, tupo naye klabu, fulani mnasali naye tuko hivi, tunaenda naye klabu. Kwa hiyo yule binti akasema nikashawishika. Umeona, nikashawishika. Hakuwa na mpango wa kwenda, lakini akashawishika kwenda, akashawishika kwenda. Maana yake ni nini? Ni kitu kilichokuwa kiko arranged, lakini ili kitokee zinahitajika roho zinazo influence iko kitu kitokee. Mnanielewa watumishi wa Bwana? Mnanielewa watumishi wa Bwana anachozungumza? Jeshi, majeshi ya pepo wabaya. Wakuu wa giza wakishaandaa program wanakunja nne, wanaangalia, he, Kimara, wewe nenda pale sababisha hiki, wewe nenda pale sababisha hiki, wewe nenda pale sababisha hiki. Sasa hizi ni renki kwenye ulimwengu wa kiroho, na kuna mamlaka unahitaji kuwa nayo kupigana na majeshi ya mapepo wabaya. Kuna aina mamlaka unatakiwa kupigana nayo, kupigana na wakuu wa giza. Na ndio maana kuna watu wengine wamekuwa wakipambana na kupambana na kupambana, baadhi ya manguvu fulani ya giza wamekuwa wanashindwa kutoka. Kwa sababu gani? Kuna aina ya mamlaka unahitaji. Tulienda kwenye kongamano moja hivi la Tatu Kavu, tukakutana na kesi moja, binti mmoja nafikiri afikishi miaka 30, amekuwa bubu. Amekuwa bubu. Na tukawa tunaambiwa tumuombee na nini, nikamwambia ububu umeanzia wapi? Wakasema walijikusanya mabinti 6 wakaenda kuomba, walienda sehemu fulani kuomba, na walikuwa wanataka kupigana na manguvu ya giza ambayo yalikuwa yanasumbua familia yao. Kwa hiyo wakajikusanya, wakawa wanaomba, wanaomba, wanaomba. Katikati ya kuomba, huyo binti alipigwa kofi, alimpiga kofi ya kuonekana. Tangia siku hiyo ni bubu, haongei. Lakini mimi mtu akiniambia hivyo straight najua Kwamba kuna mamlaka alienda nayo, mamlaka aliyokutana nayo ilikuwa ni kubwa kuliko mamlaka aliyoenda nayo. Ukiniuliza kwa nini, nitakwambia wana wa Skewa walienda wakakemea pepo, pepo toka toka. Walivyoona pepo alitoki, wakasema tunakukemea kwa Yesu anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Mapepo wakaambia usituletee utani, Paulo tunamjua, Yesu wa Paulo tunamjua, ninyi ni wakina nani? Manake kuna aina ya mamlaka katika ulimwengu wa kiroho inahitajika ili uweze kutoa aina nyingine ya mamlaka. Nilizungumza juzi au jana nikasema mwanajeshi mwenye nyota tatu hawezi kupewa amri na mwanajeshi mwenye nyota moja. Haiwezi kuweka. Kwa hiyo kuna watu wengine wamejikuta wakipambana muda mrefu na manguvu ya giza na amekuwa hayatoki. Kwa sababu gani? Kuna aina ya mamlaka. There is kind of levels of authority. Kuna aina ya mamlaka unahitaji ili uweze kufukuza wakuu wa giza. Kuna aina mamlaka unayohitaji ili uweze kufukuza jeshi la wapepo wabaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unless otherwise itakuwa kila siku ni toka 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 toka. Lakini nataka nikwambie kesho ukija kwenye ibada, tunatamani hiyo mamlaka iwe sehemu ya maisha ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Ningepata watakatifu wa Bwana wachache ambao wanampigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Nilikwambia kesho tulichojifunza kuanzia Jumatatu, tutamwambia Roho Bwana tuvalishe mamlaka mpya ambayo tukikutana na pepo hatutapoteza muda. Tutasema pepo toka katika jina la Yesu Kristo, na litakutii, litatoka, kwa sababu imeandikwa hakuna silaha itakayofanywa kinyume na wewe hapo. Hakuna silaha itakayofanywa kinyume na biashara yako, kinyume na kazi yako, kinyume na chochote unachokifanya itakayoweza kufanikiwa, na kila ulimi utakaonyanyuka utahesabiwa kama mkosa. Na mimi ninatamka katika jina la Yesu Kristo, kila silaha isiwe na nafasi kwenye maisha yako. Pigie Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo anatuambia kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza, alafu kuna jeshi ama majeshi ya pepo wabaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwe na uhakika ukishinda jeshi la mapepo wabaya, watakaotumwa watatumwa wafalme, amini, wakuu wa nini? Wa giza. Ukishinda wakuu wa giza, zitatumwa mamlaka za kipepo. Zikishindwa mamlaka za kipepo, zitakuja falme za kipepo. Kwa hiyo ni lazima ujue codes, lazima ujue sheria, taratibu na kanuni za kuweza kupigana hivyo vita. Unless otherwise unashindwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa muda wangu umeenda, nataka niwaonyeshe kitu kimoja. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja kiko very sensitive. Kitabu cha Yuda, kitabu cha Yuda. Muda wangu umeenda, muda wangu umeenda, na natamani leo tuwahi kuondoka ili kesho tuje kwa ajili ya kupata hizo nguvu. Yaani kama kuna siku ambayo hutakiwi kukosa ni kesho. Kama kweli unahitaji kuishi maisha ya ushindi katika Kristo Yesu, kesho hutakiwi kukosa kabisa, kwa sababu ni siku ya kuvikwa uweza, siku ya kuvikwa nguvu tena. Naomba nisaidie kufungua kile kitabu cha Yuda, kitabu kile cha Yuda, kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza. Na by the way, Yuda ina sura moja tu. Yuda sura ile ya kwanza, Yuda sura ile ya kwanza na mstari wake ule wa 9. Yuda sura ya kwanza mstari ule wa 9. Kama umefika nisaidie kusema amen. Yuda sura ya kwanza mstari wa 9. Kama umefika nisaidie kusema amen. Biblia inasema hivi: lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Sema Bwana, ongeza sauti yako, sema Bwana na akukemee. Sasa hii story ili uielewe, fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya mwisho kabisa ya 34, ili uweze kuelewa hicho kilichoandikwa hapo. Tukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 34 tunaweza tukapata mwangaza mzuri zaidi. Sura ya mwisho kabisa ya Kumbukumbu la Torati. Naomba nianze kusoma ule mstari wa 5, mstari ule wa 5, Kumbukumbu la Torati sura ya 34. Maandiko yanasema kama ifuatavyo. Nitaanzia mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati Sura ya 34, maandiko yanasema hivi: basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Bethipori, lakini hapana mtu ajuae kaburi lake hata leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Musa anakufa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 34. Na moja ya kitu ambacho hata ukipata neema ya kusafiri kwenda huko ni pamoja na kutokuliona kaburi la Musa, kwa sababu hata Biblia inasema mpaka leo kaburi la Musa alijulikani liko wapi. Lakini kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 9 inatuonyesha nini kilitokea baada ya Musa kufariki. Kwa sababu Yuda sura ya kwanza mstari wa 9 Biblia inasema Mikaeli malaika mkuu alishindana na kuhojiana na shetani, yaani Ibilisi, kwa ajili ya mwili wa nani? Wa Musa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake Musa baada ya kufa mwili wake ulikuwa ukigombaniwa baina ya Mikaeli malaika mkuu pamoja na shetani ama Ibilisi. Niliwahi kufundisha siku moja hapa mwaka jana kama sio mwaka juzi kwa habari za malaika. Ukisoma kibiblia, malaika wamegawanyika katika levels tofauti tofauti. Kuna malaika wakuu, kuna makerubi, kuna maserafi na aina nyingine tofauti tofauti. Kwenye wale malaika wakuu walikuwako malaika watatu. Wa kwanza anaitwa Mikaeli. Tunamsoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ndipo tunapopata dhima ya sikukuu yetu nzuri ya Mikaeli na watoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mikaeli malaika mkuu. Wa pili anaitwa Gabrieli na watatu anaitwa Lucifer, ambaye baadaye sasa baada ya kuasi ndo akaitwa Shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka uende na mimi ili nikufikishe pale ambapo natamani tufike. Sasa angalia, Mikaeli malaika mkuu na Lucifer ambaye ni Shetani walishawahi kufanya kazi kwenye ofisi moja. Narudia, walishawahi kufanya kazi kwenye ofisi moja. Narudia, waliwahi kufanya kazi kwenye ofisi moja, yaani Mikaeli malaika mkuu pamoja na Shetani ambaye kabla hajaitwa Shetani alikuwa anaitwa Lucifer, yaani nyota ya asubuhi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kama waliwahi kufanya kazi kwenye ofisi moja, walikuwa na level moja ya kimamlaka. Tunaenda sawa mpaka hapo? Walikuwa na level moja, walikuwa na ngazi moja ya kimamlaka. Lakini ukisoma vizuri habari za Lucifer ambaye baadaye anakuja kuitwa Shetani, hakuwa na ofisi tu kama malaika mkuu, lakini vile vile kitabu cha Ezekieli 28 kinatuambia alikuwa ni kerubi. Biblia inamuita kerubi afunikae. Alikuwa ni moja ya malaika walioumbwa katika namna ya ajabu sana. Sisi leo hii mtumishi pale inabidi apige kinanda tusikie sauti za vinanda, lakini yeye vinanda vilikuwa viko ndani yake. Kuna namna ambavyo alikuwa akifunua mbawa za kwake, sauti nzuri. Soma hiyo Ezekiel 28. Usiniangalie ukajua natunga kichwani, iko kwenye Ezekiel 28. Biblia inasema Mungu aliweka malimba na matali na vinanda ndani ya mwili wa kwake, kwa kiasi kwamba shetani alikuwa akifunua mabawa ya kwake, sauti nzuri zinatoka kutoka kwake. Ndio maana Biblia inamuita kerubi afunikae. Alikuwa amewekewa mawe ya thamani ndani yake kama zumaridi, samawi. Biblia inataja aina ya mawe ya thamani ambayo yalikuwa yamewekwa ndani yake. Kwa hiyo uelewe, shetani alikuwa na nafasi mbili, yaani malaika mkuu yupo kwenye ofisi ya malaika mkuu, lakini yuko kwenye ofisi ya kerubi afunikae, ambaye alikuwa anasimama pembeni kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unielewe mtumishi wa Bwana, shetani alivyoasi, baada ya kuasi anatupwa duniani, hakunyang'anywa uwezo, uwezo alibaki nao. Ile ability ya kwake, mamlaka aliyokuwa nayo alibaki nayo. Kizungu ningesema ni corrupted authority, mamlaka inayotumika nje ya mapenzi ya Mungu. Waga nawaambiaga watu, Ukimwona msanii yoyote, ukimwona mtu yoyote maarufu duniani, ana kipawa kikubwa cha kuimba, ana kipawa kikubwa cha kuigiza, ana kipawa kikubwa kwenye engo fulani. Hakuna shetani wala mawakili wa shetani anayeweza kumpa mtu kipawa. Vipawa vyote, Biblia inasema hivi, vipawa vyote vinatoka kwa aliye juu. Kwa hiyo mtu anapopewa kipawa anakuwa na maamuzi, aidha kukitumia kwa ajili ya Mungu ama kukitumia kwa ajili ya dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo shetani baada ya kuasi alibaki na ule uweza wake, alibaki na ile mamlaka aliyokuwa nayo. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kwa ajili ya ushawishi aliyokuwa nao, Biblia inasema alikokota theluthi ya nyota zilizokuwako mbinguni. Yaani aliwashawishi malaika, karibia theluthi ya malaika wakashuka. Ndio hawa tunaita mapepo, tunaita majini, tunaita jeshi la mapepo wabaya. Ni hawa yeye aliwashawishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mfano mzuri labda nikutoleeni huu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikimtrain mwanajeshi, ikampeleka mafunzo ya kijeshi, akawa komando, anajua skills, anajua mambo hili na lile na lile, anajua kuruka, anajua kutumia silaha. Uwe na uhakika siku akiasi jeshi hawana uwezo wa kuchukua uwezo ulioko ndani yake, lazima atabaki. Tumeelewana mpaka hapo eh? Tumeelewana mpaka hapo eh? Sasa utaelewa Mikaeli alipokutana na shetani, kwamba Mikaeli yuko kwenye ofisi anamtumikia Mungu, shetani yupo kwenye ofisi nyingine na wanapambania mwili wa nani? Wa Musa. Mikaeli hakuthubutu kushindana na shetani kwa sababu alijua mamlaka aliyokuwa nayo ndo mamlaka niliyokuwa nayo. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya nimwambie Bwana na akukemee. Mjanielewa Bwana, nyinyi watakatifu wa Bwana. Aya, nimezungumza kitu hapo. Nisikilize mtumishi wa Bwana. Shetani alipokutana na Mikaeli malaika mkuu, kipindi wanapigana, wanaupigania mwili wa Musa. Kipindi wanaupigania mwili wa Musa, alielewa kabisa kwamba kiwango cha mamlaka nilicho nacho, huyu mtu nimesha kufanya naye kazi ofisi moja, ananijua mimi vizuri. Kwa hiyo nikisema nishindane naye, nikisema niojane naye, siwezi kutoboa. Ninachotakiwa kufanya inabidi niite mamlaka iliyo juu zaidi. Na ndio maana akamwambia Bwana na akukemee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake alitumia nguvu nyingine iliyo juu zaidi yake yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama umenielewa mpigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Mtoto akikutana na kitu anachokiweza anakimudu. Akikutana na kitu ambacho hakiwezi atakwambia naenda kumuita nani? Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtoto anapokutana na kitu ambacho anakiweza anaweza akapambana nacho, lakini ikifika kipindi kile kitu akikishindwa, anajua kuna mamlaka iliyokuwa iko juu yangu ambayo itaniwezesha mimi kupigana hivi vita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sisi nimekuja kukwambia mtumishi wa Bwana, kesho moja ya kitu tutajifunza na kuomba kwa ajili ya kwako ni Mungu akupe uwezo wa kusema Bwana na akukemee. Kuna vita tunakutana nazo kwenye biashara, hauwezi kupigana. Tutakaa pembeni, tutamwambia Bwana sisi tutakaa kimya, alafu wewe utapigana kwa ajili ya kwetu. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna manyoka na madragoni kwenye ulimwengu wa kiroho, kuna manguvu ya giza katika ulimwengu wa kiroho, kuna mazimu ya ukoo na mizimu ya familia inatufuatilia. Sisi hatutataka kupigana nayo, tutamwambia Bwana na akukemee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutamwambia Bwana na akukemee. Lakini mpaka unasema Bwana akukemee kupitia kufunga na kuomba kwako, Mungu kuna mamlaka anaiachilia ndani yako. Kwa hiyo unapotamka, si tu unatamka, lakini ni Yesu anatamka ndani yako. Sijapata bado watakatifu wa Bwana wanaonielewa mahali hapa. Unapotamka inakuwa si tu unatamka, lakini Mungu anatumia kinywa chako kutamka kwa niaba ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kwenye mavita tunayokutana nayo, unapofunga unaongeza kiwango cha mamlaka. Unaji upgrade, unajipandisha. Ni kama ulikuwa na nyota moja, unapata mbili, unapata tatu, unapata nne, unapata tano. Kwa sababu kuna vita jingine zinahitaji aina fulani. Okay, ngoja niulize swali tu la kawaida. Kuna watu hapa wakigandamizwa na majinamizi, si mnapambanaga watumishi kwa jina, kwa jina. Na mwingine anakuambia nakemea kwa jina la Yesu, lakini ngoma zinakuwa tight. Mamlaka. Ushuhuda nilisoma kwenye kitabu cha mtu mmoja, Anasema kulikuwa kuna binti mmoja akafuatwa na mzee mmoja kwenye iko eneo alilokuwa anakaa, akawa anamhitaji kimahusiano. Yule binti akamkatalia, yule mzee akamwambia tutakuonyesha. Kwa hiyo anasema kilichokuwa kinatokea, yule mzee akawa anaenda usiku kwenye ndoto, afu analala na yule binti kwenye ndoto. Alafu anasema kesho yake lazima yule binti akutane na yule mzee. Kwa hiyo huyu aliandika iko kitabu, anasema yule binti akamfuata huyo mtumishi aliandika iko kitabu, anamwambia why? Mbona anatumia damu ya Yesu? Mbona anatumia jina la Yesu? And it won't work for me. Haifanyi kazi. Kwa sababu kama unaniambia nilale nijitakase kwa damu ya Yesu, nifanye na hiki na kile, vyote navifanya. Lakini yule mtu anakuja bado ana uwezo wa kufanya hivyo. Na anaweza akafanya chochote anachotaka. Mtumishi akamwambia 17:21, namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Maana anamwambia kuna aina ya uwezo unahitaji. Si kila mtu anaweza akalitumia jina la rais mahali popote. Kuna kiwango fulani ukiingia mahali ukisema nimetumwa na rais, wanakuelewa. Nenda wewe posta pale afu ambie rais kanituma, uone watakavyofurumusha. Nenda pale posta afu ambie nimekuja mtumishi wa Bwana, rais kanituma, uone watakavyokufurumusha. Kwa sababu gani? Wanajua kuna watu wa aina fulani. Kuna watu wa aina fulani. Kuna watu wenye sifa fulani. Sasa hizo sifa za kiroho tunazi upgrade vipi? By fasting and praying. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapofunga na kuomba, manake kuna viwango vya kimamlaka unapanda. Kuna viwango vya kimamlaka unapanda. Kuna viwango vya kimamlaka unapanda. Na ndio maana aliyeanza tangia siku ya kwanza mpaka leo sio mtu wa kawaida, ni bomu jingine kabisa. Nimekuja kukuambia iko kitu. Ulianza tangia siku ya kwanza mpaka tunavyozungumza leo, wewe sio mtu wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha leso zako zikaponye watu katika jina la Yesu Kristo. Acha leso za kwako zikaponye watu katika jina la Yesu Kristo. Acha kivuli cha kwako kikalete miujiza katika jina la Yesu Kristo. Acha ukiingia kwenye ofisi ya kwako wakajue Mama John kaingia, wakajue Baba John kaingia katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Uwe na uhakika kwa kadiri unavyozidi kufunga na kuomba unajia upgrade. Unajiongeza thamani. Thamani yako inaongezeka, mtumishi wa Bwana. Unajiongeza thamani. Yaani unazidi kuusogelea ule utukufu, mng'ao wa Kristo. Unazidi kusogelea ule mng'ao wa Kristo. Na kwa kadiri Kristo anavyokupiga na mng'ao wake, uwe na uhakika huo mng'ao una reflect. Unaenda kwenye maeneo yote magumu ambayo yako kwenye maisha kwako, na Bwana anatenda na kuonekana tena kwenye maisha kwako. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Sasa kesho tutakuwa na hayo maombi maalum. Kesho. Yaani katika vitu ambavyo hutakiwi kukosa ni pamoja na hiyo. Kesho tutakuwa na hiyo special prayer ya kumwambia Mungu nivike nguvu mpya. Kesho tutadili na hayo maombi. Kuna vita unapigana nazo kwenye biashara, kwenye kazi, popote pale unapopigana nazo, na adui anacheza na wewe, anacheza na akili yako, kwa sababu anajua kiwango cha mamlaka ulichokuwa nacho ni kidogo. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walikemea pepo na pepo likagoma kutoka, wai liligoma kutoka, kwa sababu nguvu waliokuwa nayo, mamlaka waliokuwa nayo ilikuwa ndogo. Kwa hiyo shetani anamwambia, na wewe unanikemea kwa kipi hasa ulichokuwa nacho? Pepo linakunyali, linakupandisha, linakushusha, linakuangalia. Lakini kuna namna unavyozidi kufunga, unavyozidi kukaa kwenye mfungo, unavyozidi kuomba na kuomba na kuomba, kuna namna ndio ile anasema na watumishi wangu nimewafanya kuwa miale ya moto. Kuna namna unaanza kubadilika. Huwezi kunielewa sasa hivi mtumishi wa Bwana, huwezi kunielewa sasa hivi. Lakini kuna muda utafika, utakuja tu utatupa ushuhuda kwamba kuna namna nimeanza kuona kuna vitu vimeanza kubadilika. Utaanza kuona taratibu kabisa. Na mimi nataka Mungu aanze kujidhihirisha kuanzia nyumbani kwako. Watu wakwambie siku hizi ukiomba tunasikia kuna vitu vinarukaruka. Nimalize kwa ushuhuda huu. Kipindi fulani nilikuwa nimetoka huko nyumbani kwetu Mkuranga, nimekuja hapa mjini, na kipindi kile ndo ile neema ya wokovu imeingia, na mtaelewa jamani, zile siku za kwanza za kumjua Yesu wa msalaba zile ukipita hata bao unakemea.
Unahitaji kila mtu ajue habari za kumfahamu Kristo Yesu wa msalaba. Kwa hiyo nikawaga nimefunga mfungo wa siku kama 21. Kwa nafunga saa 12 nafungulia. Nafunga saa 12 nafungulia, nafunga. Sasa tumefunga shule, nimekuja kwa ajili ya tuition. Ilikuwa sehemu moja wanapaita Mabibo, mtaa wa Kanuni, karibia na chuo cha NIT. Nimekaa pale kwa baba yangu mdogo, alikuwa amepanga kwenye zile nyumba za wapangaji, zile ziko kama train hivi, yani chumba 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 hivyo. Kwa hiyo mimi nikawa naamka usiku na uwasha moto. Napiga fire, napiga fire, napiga fire, napiga, niko kwenye mfungo napiga fire. Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya likizo. Nakumbuka ile likizo kama nilikula siku chache sana, lakini siku nyingi nilikuwa nazitumia kwa ajili ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nimefika kwa baba mdogo, mimi nikaanza maombi yangu, naomba, naomba, nafunga, naomba, nafunga, naomba. Na kipindi kile sasa sina uelewa kiivo, ila tu unasikia msukumo wa kufunga na kuomba basi. Kwa hiyo likizo ikaisha, nikarudi nyumbani kwetu Mkuranga. Siku ya kwanza, siku ya pili baba mdogo ananipigia simu anasema, "Hey, tangia umeondoka huko majirani wale," kwa sababu baada ya kukaa pale kwa muda mchache, kama unavyojua watu ambao sio wa kanisani, wakikuona tu unapenda penda vitu vya kanisani, jina pekee wanalokupa wanakuita ni mchungaji. Kwa hiyo wakawa wananiita baba mchungaji. Kwa hiyo baada ya kuondoka kwenye ile nyumba, walikuwa wapangaji wengi sana, zaidi ya 12, 13. Baada ya kuondoka kwenye ile nyumba, wakamfuata baba akamwambia, "Hey jamani, tangia baba mchungaji kaondoka humu ndani, jamani, tunapigwa kabali sisi. Tunakabwa humu ndani. Yaani tunakabwa kweli kweli." Sasa angalia, mimi nilikuwa najiombea tu, lakini kumbe nilichokuwa naomba kilikuwa kina affect kwenye nyumba nzima. Yaani kuna watu walikuwa wana enjoy usingizi mzuri kwa ajili ya vile mimi nilivyokuwa nafanyaje? Naomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndio maana nikasema nataka maombi haya yaanze kuleta impact kuanzia nyumbani kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yakitoka nyumbani kwako yaende kwenye eneo lako la kazi. Kusiwepo na chuma ulete, kusiwepo na roho za kishirikina na kiganga ambazo zikikutana na wewe zipige kelele. Yawe yale mapepo yaliyomuona Yesu kwenye ng'ambo ya Wagerasi akasema, tuna nini nawe mwana wa nani? Wa Mungu. Yaseme tuna nini nawe mama Joni? Yaseme tuna nini nawe baba Joni? Yaseme hatukuwezi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikiwezekana wakutafute wakwambie uchawi wako unachukuliaga wapi. Wakikuuliza uchawi wako unachukuliaga wapi, unamshika mkono unamleta hapa. Naambia hapa hapa ndo uchawi tunapobebaga. Pigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Unaweza ukashika sadaka yako pale ulipo, tuiombee. Kesho jamani, msikose, kesho msikose. Nasikia kabisa msukumo ndani yangu kuomba sana kwenye hilo eneo. Tumeteseka vya kutosha, tumekuwa tukikaa kwenye eneo ama nguvu ya giza na vitu kama hivyo vya kutosha. Tunataka Mungu akajidhihirishe. Unaweza ukachukua sadaka yako niiombee, alafu baada hapo Baba atakuja kutubariki. Pana jito lina maji mazuri yaenda ulimwenguni, la meta meta nalo linang'aa, walijua jito hilo. Nakuita, ninakuita nawe njoo, utafute, utafute jito hilo, maji, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Nakuita,
Ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo,
utafute maji yake,
maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe.
nakuita,
Ninakuita nawe njoo,
utafute
utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke
Yesu, nimekuja mbele zako, nimekuja na sadaka, nitakabari mimi na sadaka ya kwangu, na haya ni maombi ya kwamba mwili wa kwangu ni kibebeo cha nguvu za kwako.
Ninakuja mbele zako, nimekuja na sadaka, nitakabari mimi na sadaka ya kwangu, na haya ni maombi ya kwamba mwili wa kwangu ni kibebeo cha nguvu za kwako, nina upako na nina mamlaka ndani yangu, Katika jina la Yesu.
Nina upako na nina mamlaka ndani yangu, katika jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye ataweza kusimama mbele yangu.
Hakuna mtu ambaye ataweza kusimama mbele yangu.
Uso wa kwako uko pamoja na mimi, na uwepo wa kwako uko pamoja nami, nami nitasikia raha, nami nitasikia raha, nami nitasikia raha.
Uso wa kwako uko pamoja na uwepo wa kwako uko pamoja nami, nami nitasikia raha, nami nitasikia raha, nami nitasikia raha.
Ikiwa ni siku ya tano ya maombi yetu haya, ikiwa ni siku ya tano ya maombi yetu haya, ee Bwana Yesu, mkono wako na nguvu za kwako ziendelee kunishikilia, zishikilie kazi yangu, zishikilie biashara yangu, zishikilie watoto wangu, zishikilie ndoa yangu, zishikilie afya yangu, zishikilie biashara, zishikilie kilimo, zishikilie mifugo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ikiwa ni siku ya tano ya maombi yetu haya, ikiwa ni siku ya tano ya maombi yetu haya, ee Bwana Yesu, mkono wako na nguvu za kwako ziendelee kunishikilia, zishikilie kazi yangu, zishikilie biashara yangu, zishikilie watoto wangu, zishikilie ndoa yangu, zishikilie afya yangu, zishikilie biashara, zishikilie kilimo, zishikilie mifugo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, kufunga kwangu kusiwe bure, kufunga kwangu kusiwe bure, jambo jipya likazaliwe, likachipue tena, likachipue tena, kila kilichoonekana kufa acha kikachipuke tena, kila kilichokatwa acha kikachipuke tena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, kufunga kwangu kusiwe bure, kufunga kwangu kusiwe bure, jambo jipya likazaliwe, likachipuke tena, likachipuke tena, kila kilichoonekana kufa acha kikachipuke tena, kila kilichokatwa acha kikachipuke tena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mamlaka ulionipatia ninaiachilia sasa nyumbani kwangu, ikavunje, ikaharibu kila ngome za kiganga, za kichawi, za kishirikina, kila roho zinazonikamata wakati wa usiku kwenye ndoto, toka, toka, toka.
Mamlaka ulionipatia ninaiachilia sasa nyumbani kwangu, ikavunje, ikaharibu kila ngome za kiganga, za kichawi, za kishirikina, kila roho zinazonikamata wakati wa usiku, kwenye ndoto, toka, toka, toka.
Ninaongea, ninaomba kutoka kwenye mamlaka ya kikuhani na kifalme, kwa jina la Yesu.
Ninaombea, ninaomba kutoka kwenye mamlaka ya kikuhani na kifalme, kwa jina la Yesu.
Ninavunja sasa, ninaharibu sasa, ninavunja sasa, ninaharibu sasa kila nguvu za giza, kila wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, toka, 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 achia, achia.
Ninavunja sasa, ninaharibu sasa, ninavunja sasa, ninaharibu sasa kila nguvu za giza, kila wakuu wa giza, jeshi la wapepo wabaya, toka, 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 achia, achia.
Imeandikwa, hakuna uganga juu ya Yakobo wala Israeli.
Imeandikwa, hakuna uganga juu ya Yakobo wala Israeli.
Ninakiri hakuna uganga juu yangu wala kwenye familia yangu wala kwenye biashara yangu wala kwenye kazi yangu wala kwenye mifugo yangu wala kwenye chochote kilichokuwa cha kwangu.
Ninakiri hakuna uganga juu yangu wala kwenye familia yangu wala kwenye biashara yangu wala kwenye kazi yangu wala kwenye mifugo yangu wala kwenye chochote kilichokuwa cha kwangu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa kila uganga wa maneno, kila uganga wa maneno, kila uganga wa vumbi, kila uganga wa kieneo, kila uganga wa tumba, kila uganga wa vibuyu, napiga, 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 napasua, napasua kila vibuyu, napasua kila nyungo zinazoruka kwenye nyumba yangu, toka, toka, toka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa kila uganga wa maneno, kila uganga wa maneno, kila uganga wa vumbi, kila uganga wa kieneo, kila uganga wa tuba, kila uganga wa vibuyu, napiga, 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 napasua, napasua kila vibuyu, napasua kila nyungo zinazoruka kwenye nyumba yangu, toka, toka, toka.
Ninakataa roho za majini, ninakataa roho za majoka, nakataa roho zinazoachiliwa kutoka kwenye madini, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa roho za majini, ninakataa roho za majoka, nakataa roho zinazoachiliwa kutoka kwenye madini, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila anayenihusu aliyefungiwa kwenye magereza ya kichawi, toka, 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 toka.
Kila anayenihusu aliyefungiwa kwenye magereza ya kichawi, toka, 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 toka.
Nakataa,
Nakataa,
nakataa kila mizimu, nakataa kila mizimu, nakataa roho za matambiko, nakataa kila maagano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
nakataa kila mizimu, nakataa kila mizimu, nakataa roho matambiko, nakataa kila maagano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninasimama kwenye mamlaka ya kikuhani na kifalme nikiwa nimefunga.
Ninasimama kwenye mamlaka ya kikuhani na kifalme nikiwa nimefunga, toka, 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 toka.
Toka, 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 Usiombe kelele mama, omba kweli kweli, kuna kitu kinatokea. Toka, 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 toka.
Toka, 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 toka,
Ninavunja kila falme, ninavunja kila mamlaka, ninavunja wakuu wa giza, ninavunja majeshi ya mapepo wabaya, Touch Kwa jina la Yesu.
Ninavunja kila falme, ninavunja kila mamlaka, ninavunja wakuu wa giza, ninavunja majeshi ya mapepo wabaya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka, toka, Ninaachilia damu ya Yesu kwenye anga la nyumbani kwangu.
Toka, toka. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye anga la nyumbani kwangu.
Ninaachilia damu ya Yesu kwenye anga la nyumbani kwangu.
Ninaachilia damu ya Yesu kwenye anga la nyumbani kwangu.
Chochote kilichowekwa, kilichosemwa, kilichowekwa kwenye anga la nyumbani kwangu.
Chochote kilichowekwa, kilichosemwa, kilichowekwa kwenye anga la nyumbani kwangu.
Toka, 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 Kwa jina la Yesu.
Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu.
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 Ninasimama.
Ninasimama.
Uchawi wowote uliochimbiwa kwenye engo za nyumba yangu, uchawi wa maneno uliotamkwa kwenye ardhi ya mahali ninapoishi, Toka, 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 Kwa jina la Yesu.
Uchawi wowote uliochimbiwa kwenye engo za nyumba yangu, uchawi wa maneno uliotamkwa kwenye ardhi ya mahali ninapoishi. Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu.
Kora pasanta la bozo.
Yes.
Sema Baba, ninatamka amani ya kimbingu na mamlaka yako na uweza wako na nguvu za kwako zikawe sasa na daima.
Baba, ninatamka amani ya kimbingu na mamlaka yako na uweza wako na nguvu za kwako zikawe sasa na daima.
Na sadaka hii ukaipokee, ukaitakabali katika jina la Yesu Kristo.
Na sadaka hii ukaipokee, ukaitakabali Katika jina la Yesu Kristo.
Na kila mwenye pumzi na aseme amen.
Muongezee Yesu makofi. Mpe Yesu makofi ya shukrani kwa Bwana. Muongezee makofi kwa Bwana kama ibada mbele za Bwana Mungu wako kwa ajili ya ujumbe ambao Bwana amesema na sisi jioni ya leo. Nasema hivi, mpe Yesu makofi ya shukrani mbele za Bwana kama ibada mbele za Bwana ya shukrani kwa ajili ya neema aliyoiachilia kwako jioni ya leo, kwa ajili ya ufunuo aliyoachilia kwako jioni ya leo, kwa ajili ya neno la Bwana ambalo ameachilia kwako jioni ya leo. Mpe Yesu makofi kama ibada ya kumshukuru Mungu wako kwa ajili ya baraka ambazo Mungu aliye hai ameziachilia katika madhabahu yake. Kanisa, haleluya! Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ambayo ametupa ya kumwabudu, kumsikiliza kupitia ujumbe wake ambao amesema nasi kupitia mtumishi wake Mwalimu Gadiel Mfinanga. Hebu tumpe Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wake, kwa ajili ya zamu ambayo Mungu amempa katika malango haya, naye pia ametendea haki hiyo huduma. Lakini pia tuwashukuru sana kila mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kumwinulia Mungu sifa na kumwadhimisha. Lakini pia wenzetu ambao mko katika mitandao ya YouTube na Facebook na Salem Radio, popote pale mlipo, Mungu awabarikie kwa ajili ya kutoa nafasi yenu kwa Bwana, kwa ajili ya kumwadhimisha Mungu pia na kumsikiliza, na pia kwa ajili ya maombi. Asante pia kwa ajili ya wenzetu wa Press Team na wenzetu wa kwenye mitambo kule studio na wenzetu pia wa vyombo, kwa ajili ya kuungana na sisi wote kumwinulia Mungu sifa na utukufu wake na heshima yake. Hebu mpe Yesu makofi kwa ajili ya kila mtu ambaye amekuwa sadaka mbele za Bwana jioni ya leo. Kanisa, haleluya! Basi karibuni tumwadhimishe Mungu kwa matoleo yetu mbele za Bwana, sadaka zetu. Karibu Praise Team.
Ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, Maji yake yapoza moyo, nawe uyatwike unywe.
Karibuni.
Ninakuita,
Ninakuita nawe
utafute,
tafute jito hilo,
maji yake
yapoza moyo, nawe uyateke
tena ninakuita,
nakuita nawe njoo, Tafute jito
Maji
yake
yapoza moyo, nawe
uyateke.
Rafiki nakuita,
Nakuita
nawe njoo utafute
tafute jito
maji yake
yapoza moyo,